Katika kituo chetu kidogo flow ya wagonjwa haiko kubwa, lakini kwa makusanyo ya user fee kiasi ambacho tunakusanya,
Flow ya wagonjwa ikoje? Kwa mfano kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa ujumla wake, bila kujali wagonjwa, watoto chini ya miaka 5, mama wajawazito, makundi mengine kwa ujumla.
okay, yani generally
Na tukienda kwa sababu na timu itaenda kuangalia pia register.
sawa sawa, generally kwa siku tunaweza kupata wagonjwa maximum inaweza kuwa 10 kwa siku, ina maana kwa nani kote huko.
General 10. 10 kwa siku. Sawa.
Lakini mapato ambayo tunakusanya kama user fee ni yani ina vary, yani inatofautiana. Kuna mwezi mnapata 60,000.
Hapa kituo kina benki account.
Kina bank account ina
Sawa. Hebu tuambie labda kuanzia Julai mwaka jana 2023 mpaka let's say mwezi wa 5 au hata mwezi wa 3 tu, au taarifa za mwisho kabisa ambazo unazo za kifedha, kituo kimekusanya shilingi ngapi za user fee?
taarifa ya mwisho nimekusanya 60,000 kwa mwezi.
Kwa
Kwa mwezi ulioisha nimekusanya 60,000.
60,000 kwa mwezi.
Ndio.
60,000 mwenye calculator tugawanyie kwa siku 28, kwa ngapi kwa siku? Tunduma, mazingira ya mjini tunataka tupate hiyo.
Ndio. Na mlianza lini, labda umwambie kiongozi?
Yaani hiki kituo tulianza kama zahanati.
Ndio. Ni ile pale, ndiye jengo la pale.
Zahanati ndio ile jengo la pale tunakaa.
Sawa. Tangu lini kihistoria kwa wale wanaofahamu hata CHMT, hii zahanati ilianza lini? Sababu sio zahanati mpya. Kwa maana zahanati sio mpya, ila kwa upgrade kutoka zahanati kwenda kituo cha afya, nadhani kwa maana ya kituo cha afya
Ndio, lakini muda mrefu.
hakina muda mrefu.
Lakini zahanati
Ila zahanati ni ya siku nyingi, watu wanaijua na wanaitumia.
ndio.
Kwa hiyo kwa siku shilingi ngapi tumepata? 2000 kwa siku. Mmefunga mifumo hapa ya kielektroniki ya GoTHOMIS?
Hapana.
Aha. Wewe mwenyewe ukijitathmini unaonaje 2000 ni sahihi kwa siku?
Kwa siku nikijitathmini sio.
Kwa sababu nyinyi mnahitaji posho, si ndio hivyo?
Ndio.
Usitegemee kwamba posho, kila posho itatoka serikali kuu. Inatakiwa mzalishe na nyie kwa maana ya kujenerate mapato ya ndani ya kituo.
Sawa.
Maana kama consultation ni shilingi ngapi? Yaani kwa kija mgonjwa akija yule ambaye anastahili kulipa.
Kwa
Hapa ni block payment kwamba akilipa labda shilingi 2000, 3000 anapata huduma zote. Au mnafanyaje? Au ni per service kwamba akienda maabara, kipimo cha maabara specific analipa kiasi tofauti.
Yeah. Ndugu mkurugenzi, bado tulikuwa tunatumia zile zile rate za zahanati, na kwa sababu huku kulikuwa hakuna umeme, tulikuwa hatujafunga mfumo wa GoTHOMIS, ndo umeme ndo umeingia sasa hivi, na katika mwaka ujao wa fedha ndo tumepanga kuinstall ile centralized GoTHOMIS.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia ile ile ya block 3,000.
Shilingi ngapi? 3000. Kwa mteja mmoja akilipa 3000 anapata huduma zote.
Yes. Yes.
Na hii zahanati. Kuna vijiji vingapi? Hivi huku mjini ni mitaa?
Mitaa
Kuna mitaa mingapi ambayo ina wananchi wake wanahudumiwa na hii zahanati na kituo cha afya?
ni miwili
Kwa sababu haiwezekani ikawa kwa siku ni shilingi 2000. Kwa sababu hapo sasa hivi hamna umeme.
ndo umeingia sasa.
Umeme upo. Unajua mnatarajia mulipe bili za umeme, mtaletewa maji, bili za maji. Nyinyi wenyewe mnahitaji extra duties, ndio hivyo? Mnahitaji nauli ya likizo. Sasa kama mnakusanya shilingi 2000 kwa siku, mtalipaje hizo? Mtaishije? Na je, wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana hiyo 2000 ni ile ambayo mmeamua kuidocument, kuiandika pale. Ni kweli misamaha inakuwaje?
sawa.
Wale ambao mnawapa msamaha labda kwa siku. Sababu 2000 maana yake ni mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kulipia. Na kwa siku maana yake inawezekana kuna mtu ambaye hapatikani kabisa. Wa misamaha ikoje? Idadi ya wale ambao wanasamehewa
Kwa hao ndo tunapata wengi sana.
wengi.
Watoto
Lakini nao mngeweza mkawa wasajili kwenye mfuko bima ya afya ya jamii. Kwa sababu makundi yote ya msamaha unaweza ukaingiza kwenye CHF. Ukagain tena nani mapato. Hapo mnahudumia wateja wa CHF.
hapana.
Kwa hata wakati zahanati iko pale ilikuwa mhudumii kabisa.
Mkurugenzi, nieleze kidogo. Mimi nilikaimu uganga ufawizi.
Ndio. Sawa.
Ni ajira ya mwezi wa 9 mwaka jana
Mwezi wa 9 2023. Sawa,
2023. Kwa hiyo nilikuta hapa ilikuwa inatolewa NHIF, lakini na yenyewe pia wateja wake hawakuwa kwa idadi hiyo.
Kwenye upande NHIF.
NHIF ipo inatumika, lakini hatuna wateja wengi sana NHIF. Ila CHF bado nafuatilia iwepo ili tuweze kufanya utaratibu na wenyewe kutoa huduma.
Tunaye mratibu wa CHF mkoa au Healthcare Financing au halmashauri? Sababu inaonekana inatupa picha kwamba inawezekana vituo vingi havitoi hata huduma ya mfuko bima ya afya ya jamii CHF. Kwa maelezo maana tangu hii zahanati iwepo hapa Hatujawahi kutoa huduma kwa wateja wa bima ya afya ya jamii, si ndio hivyo? Ndio hivyo CHMT?
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa hiyo almost zahanati nyingi hazitoi nani huduma za CHF.
Zingine wanaenda.
Sasa kwa nini zahanati ambayo iko karibu tu na mjini hapa? Hapa ni kilomita ngapi kutoka hapo center? 10 hazifiki.
7.4.
7, yes. Why sasa CHMT zahanati kama hii kiasi kwamba inatoa unajua lengo la kwanza CHF, kuna wananchi wengi sana hawawezi waka afford out of pocket kila wakati. Ndio maana tunataka walipie kabla hawajaugua.
Na
Na uanzishaji wa hizi muswada, kusainisha sheria ya bima ya afya kwa wote, sio kwamba imefuta CHF.
ndio.
Kanuni zinatueleza, lakini CHF itabakia kuwa kama package kwenye UHI. Lakini hapa hata kabla ya bima ya afya kwa wote sheria kusainiwa, hamkuwa na mpango kabisa. Yaani kuna vituo vya kutolea huduma Tunduma TC hamwangiki kabisa na kuvisajili. Yaani eneo la mapato nadhani sio kipaumbele kwenu. Kwa nini CHMT msijengee uwezo kituo? Ukiboresha huduma hapa watu watakuja tu. Kwa hiyo kuwa na NHIF 0, kuwa na CHF hamna kitu. Hiyo papo kwa papo ni shilingi 2000 kwa siku, haiwezekani. Haiwezekani yani, haiwezekani DMO yani asubuhi mpaka jioni asipatikane hata mteja mmoja wa kuchangia, sisi watu ingia kilini. Na watu wako happy. Yaani wana furaha kabisa. Sasa najiuliza hawa imekuwaje? Kwa hapa mimi siamini kabisa kwamba zahanati hii ambayo sasa hivi imepandishwa hadhi kuwa kituo cha afya, naamini wateja ambao walikuwa wanakuja hapa wakati ikiwa zahanati sio idadi ile ile ambao wanakuja sasa hivi kikiwa kituo cha afya. Lazima watakuwa wamevutiwa na mazingira. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo hapo kuna uwezekano mkubwa kiasi ambacho kinakusanywa sio hiyo 2000 kwa siku na sio sifuri kwa siku na siku, kwa sababu 3000 mtu mmoja maana yake sio 2000 kwa siku. Kwa siku 28 maana yake ni hela inatakiwa kubwa zaidi kuliko ambao anakusanya. Kuna siku nyingine maana yake hawakusanyi kabisa. Kitu ambacho hatukubali. Na hapa DMO tunaagiza lazima. Unajua kuna maeneo hata sola, kwa mfano centralized Gotiomis haihitaji hata ukiwa na sola sina nani eh? Hiki kio kituo cha kwanza. Mimi nategemea kwa CHMT waangalie vituo ambavyo viko mjini ambao ni potential. Hapa kuna wafanyabiashara wengi sana. Na watu wakielezana tu kwamba nenda hapo kuna kilomita 7 kuna kituo kimoja kinatoa huduma bora. Watu wanafuata ubora wa huduma regardless ya distance. Yaani haiwezekani, mimi sikubali. Shilingi 2000 kwa siku na siku nyingine hakuna kabisa. Na ni zahanati kongwe sasa hivi imekuwa kituo cha afya. Utajiendeshaje? Kwa hawa wanaweza wakapandisha. Yaani haiwezekani tutoke hapa kama TAMISEMI turidhike na shilingi 2000 kwa siku. Haiwezekani DMO na CHMT yako hapa tukubali. Tunahisi hapa kwamba mnakusanya zaidi ya shilingi 2000 kwa siku. Lakini ndio hivyo mnajipa incentive binafsi. Kuna baadhi ya vituo wanakopeshana kwamba wanakusanya, wanakula fedha mbichi afu watasema mwisho wa mwezi itarejesha. Kwa nini hapa tusiamini kwamba mnatumia fedha mbichi? Fedha mbichi ni ile fedha ambayo mnaikusanya, hamjai benki, hamjaipeleka benki, mnatumia. Unaweza kuomba radhi tu kama ni kweli mganga mfawidhi.
Hapana, hapana.
Unaonekana ni muungwana, lakini hata watumishi wengine wanaweza mkasema tu kwamba kweli mkurugenzi, tutajirekebisha.
Hapana.
Lakini mimi siamini kabisa kwamba kituo hiki siku mzima inapita, iko karibu na mjini, msikusanye hata senti. Au mkakusanya tu shilingi, au makundi yote yakawa ni ya msamaha. Kabla tujajigawa kwenda kwenye department mbalimbali kufanya ukaguzi, mimi hapa hapa kwenye taarifa nina mashaka napo, kwenye taarifa ya fedha. Sijaikubali taarifa. Labda kama una ufafanuzi kutoka kwenye CHMT members.
Yeah. Kwamba ni kweli mkurugenzi kwamba huku kuna watu ambao walitakiwa wanatibiwa kwenye kituo hiki, na sisi kama CHMT kwa kuona kuna umuhimu, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa kwanza watumishi walikuwa wachache, lakini juzi ikabidi tumuongeze muuguzi kwa sababu wengi walikuwa wanapenda kwenda kutibiwa kile kituo mama kilichoko Tunduma wakilalamika, kwa sababu hapa kulikuwa na muuguzi medical attendant na our clinicians. Kwa hiyo tukafanya initiative ya kumuongeza registered nurse ili awepo hapa ili kuwavutia wananchi waweze kuja kutibiwa hapa hapa katika shughuli zote ambazo watazihitaji. Yeah.
Kwa hiyo DMO na maana wanao unaridhika kwamba shilingi 2000 kwa siku na siku nyingine hatukusanyi hata senti, ni sahihi hizo takwimu?
Sio sahihi, sio sahihi.
Katibu wa afya upo eh?
Halmashauri karibu. Sasa mna mpango gani sasa 1.1 Dr. Samia Suluhu Hassan amewaleteeni fedha kwamba vituo hivi vipi ambavyo vimejengwa viweze kutoa huduma bora, lakini bado mnatuambia pamoja na halmashauri kuletewa bilioni 1.1 ya vifaa na vifaa tiba, ikiwa ni pamoja na vifaa vya maabara. Na nyinyi wenyewe mkurugenzi nadhani akiamua kufunga Gotiomis hapa anafunga. Shida ni nini? Au shida ni leadership? Haiwezekani.
Kwenye vifaa vya maabara,
Labda wenzangu wanisaidie tu, yani sijui. Naona kama wenzetu kama hamna majibu vile. Na hii picha maana yake ndio picha ya vituo vya kutolea huduma vya Tunduma.
miongoni mwa vifaa tulivyoagiza ambavyo bado tunavisubiri kutoka MSD ni pamoja na vifaa vya maabara.
Ndio. Tuko karibu na mjini. Si kama unaona mji si ule pale? Ule pale nyumba zile pale Tunduma mjini. Why sasa? Hawa jamaa hawa wanakusanya fedha, sio kwamba wakusanyi. Ila wanakula fedha mbichi. Hawazipeleki fedha benki. Mimi niko tayari kubeba hizo dhambi kwa sababu nimefanya kazi huku chini. Vituo ambavyo kweli unaweza kukusanya 60,000 sijui laki ambavyo viko pembezoni kabisa, lakini kituo ambacho kiko tu kilomita 7 kutoka Tunduma mjini, leo mnatuambia mkusanye fedha, haiwezekani.
Mkurugenzi, moja tu ambalo naweza nikasema kuhusiana na changamoto ambayo tumeona kuanzia pale ofisini kuhusiana na takwimu. Nafikiri shida iliyopo kama hivi hajaandaa hiyo taarifa. Kwa anatoa kichwani. Na mimi ambacho nilikuwa nikiwasisitiza ni kuandaa taarifa zinazotokana na mifumo tulionayo. Kwa mfano taarifa nilionayo ambayo basically ngazi ya mkoa naivuta kwa kutumia bank statement, sio kutoka kichwani. Kwenye bank statement ile zilizoenda benki. Makusanyo yapo. Ingawa siwezi kusema specifically kwa kituo hiki.
Kwa kituo.
Unaona? Hata hao wateja wa CHF, mimi ndio naipitisha hayo malipo kwenda kwa katibu tawala mkoa. Na mpaka malipo ya mwisho ambayo tumelipa ni ya mwezi Mei mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo kuonyesha kwamba kwenye vituo kuna huduma zinatolewa kwa wateja hao. Ingawa siwezi kusema specifically kwa hiki, lakini kwa Tunduma huduma za CHF zinatolewa. Kwa hiyo hilo la kwanza la kuandaa taarifa au kuwa na taarifa hasa zinazotokana na mifumo iliyopo ni la msingi sana. Na hilo la pili unalolisema sasa, kama taarifa ndio hiyo na uhakika nayo, maana nimeona kama nakisia 60,000 elfu ngapi, pengine waki organize taarifa zao vizuri tunaweza tukapata picha tofauti. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nafikiri hapa tulichukue na tutapokea maelekezo yako, lakini kubwa nalo waomba wenzangu hawa kwanza kwenye hizo supervision, lakini pia kuzingatia taarifa zinazotokana na mifumo iliyopo.
Mtambue nimeambia kuna mheshimiwa diwani wa kata hii.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu mkurugenzi kutoka TAMISEMI, karibu sana katika mkoa wetu, lakini wilaya pamoja na halmashauri.
Asante sana.
Hapa ni kata ya Mpande. Kwa niaba ya wananchi wa Mpande tunakukaribisha sana.
Ndio. Asante sana mheshimiwa.
Lakini nikiri kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupatia fedha shilingi milioni 300 ambazo tumejenga kituo cha afya hiki na tumebakiwa kama na milioni 6. Kwa hiyo tunajisifia kwa hilo, kwa kutekeleza maagizo ya fedha milioni 300 na kuzitendea haki.
Ndio. Ndio.
Lakini nije katika changamoto ambayo na wewe umeiona hapa.
Ndio.
Yaani mtaalamu alivyosema shilingi 2000, hata mimi nimeona aibu. Nikatamani nisinge kuwepo hata hapa. Kwa sababu tunatafsiri kwamba hata milioni 300 iliyokuja sasa ni kama tumeiweka sehemu ambayo si sahihi. Lakini si kweli. Amesema ana wastani wa watu 10 kwa siku. Watu 10 na 2000 unaona havina uhalisia. Kwa maana hiyo mimi niombe huo mfumo ufungwe hapa, unaweza ukaimarisha kidogo ukusanyaji wa fedha ya hiyo ya huduma. Lakini pia niombe tumeona vituo vya afya vinapewa zaidi ya milioni 500 au milioni 500 kukamilisha majengo yote. Ukatusemee tuweze kupata hizo fedha zilizobaki milioni 200 au 200 na zaidi, tuweze kukamilisha majengo mengine kama mama na mtoto. Sasa hivi kwenye kata yetu mama mjamzito yuko tayari, ambao wana ndugu mjini, yuko tayari zikifika zile siku akakae mjini kujisikilizia, kwa sababu anajua akija hapa apati huduma zile ambazo zinatakiwa, kitu ambacho kinaweza kumpelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo tunaomba hilo likifanyika, tukapata majengo yote, tunaamini hata wanaotokea mjini watakuja kutibiwa katika kata yao. Lakini issue ya CHF, kuna wananchi ambao wananufaika na TASAF.
Ndio. Ndio.
Na kwenye mfumo wa TASAF walikatwa fedha ya CHF.
CHF, yes.
Sisi tunaamini kabisa wanavyo vile kadi za CHF. Sasa nashangaa kwa nini haisomi hapa. Lakini hata mimi nimekuwa nikitibiwa na NHIF, nimekuwa nikija hapa kutibiwa. Lakini tukija kwenye mkeka kuona waliotibiwa, hata mimi mwenyewe ambaye nimekuja kutibiwa sijioni.
Hauonekani.
Unaona? Sasa mimi nadhani shaka ulionayo, kama wataalamu wetu wataifanyia kazi, kituo chetu kitaleta tija na pato litaongezeka. Kwa hiyo mimi niombe hilo kupitia wewe, tunaye mganga wetu wa mkoa, tunaye wa halmashauri. Naamini tukikaa kama timu na tukafanya mambo ambayo yanatakiwa kwa maslahi ya wananchi, wananchi watakuja kwa imani ya kwamba kila kitu kipo hapa.
Yes.
Kwa hiyo nishukuru sana kwa fedha milioni 300 kwa Mheshimiwa Rais, lakini na mbunge wetu David Ernest Silinde kwa kupushi na kusukuma fedha ziweze kuja huku. Lakini tunaomba lile ongezeko ili mazingira yawe mazuri, ili mwananchi anapokuja hapa ana uhakika wa kupata huduma.
Tukushukuru sana kata ya Mpande.
Nashukuru.
Tukushukuru kwanza kwa unajua mna majukumu mengi sana waheshimiwa madiwani. Ukifahamu sasa hivi kuna heka heka za maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba.
Serikali za mitaa.
Kwa hiyo uwepo wako tu sisi umetuheshimisha sana kama ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini tunafahamu kabisa kwamba sio kila mwananchi wa Mpande, kata ya Mpande angeweza kuja hapa. Haya ambayo umeyasema ni sauti ya wananchi ambao wewe wamekuchagua. Kwa hiyo tushukuru sana kwa kuwasemea vizuri wananchi, lakini kwa kuwa muwazi. Yaani maelezo yako Mheshimiwa Diwani ni yale yale ambayo mimi nilikuwa na mashaka nayo, lakini wewe umetupa ufafanuzi zaidi ambao ni uhalisia. Na mimi niseme tu hii kata inaonekana imepata diwani ambaye ni mzuri. Diwani ambaye ni muelewa. Yaani kabisa diwani ambaye anasema kabisa kuna changamoto ambazo za kwetu wenyewe, akisema za kwetu, lakini pamoja na kituo ambacho yeye anakisimamia. Kwa lazima kuna potential, kuna fursa ya kufanya vizuri hapa. Watu tusilalamike. Mheshimiwa diwani umemaliza kila kitu.
Nashukuru na pia nimejisahau tu kumtambulisha mwenyekiti wangu wa mtaa huyu hapa, na ndo sababisha hiki kituo cha afya yani value for money ionekane kiuhalisia zaidi.
Tena muhimu sana. Alafu ni
Alikuwa mwenyekiti wa mtaa, lakini alikuwa mwenyekiti wa mapokezi, kilikuwa hakipotei kitu hapa.
akina mama oye. Na kwa kweli ukisoma hii taarifa ilivyo, tutaenda kuangalia majengo. Mengi ukuta yamekamilika hatua ya mwisho, yani tofauti na maeneo mengine. Yanapo kwa usimamizi tutaenda kuangalia, lakini kwa haraka haraka kwenye usimamizi mama umepiga mwingi. Tukusikilize. Sababu kwa wale ambao hawajui mifumo ya serikali, hakuna serikali yani ngazi ya chini huko. Ukihitaji kiwanja, ukiwa na migogoro, mwenyekiti wa serikali yuko wapi? Ukiwa na mgeni hapa, lazima ukaripoti kwa mwenyekiti wa serikali. Karibu sana mama.
Jamhuri ya Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Kwa jina naitwa Joyce Gibson Kyando, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mpandekati mahali hapa tulipo. Pia ni mjumbe, ni mwenyekiti wa kamati ya mapokezi katika kituo hiki cha afya mahali tulipo. Mimi nipende kuwashukuru sana kwa kututembelea kwenye mtaa huu kuangalia miradi jinsi inavyoendelea. Karibuni sana.
Asante sana. Haturidhiki na kiwango ambacho mnakusanya cha shilingi 2000. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, nadhani hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa unakubaliana na mimi. Shilingi 2000 kwa siku mama yangu, tukiboresha huduma, Mama Samia kaleta milioni 300, kaleta tena bilioni 1.4, mnaagiza vifaa kule. Kwanza hata hiyo mambo tu. Sasa ile bilioni 1.4 sio ya kwako tu mama. Ile si ya halmashauri nzima. Lakini hata unaweza kusema tu, kwani tunamsemea pia na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wengine. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika. Sisi tuwashukuru. Kwa ujumla tunatoka hapa tukiwa tumeridhika pamoja na haya mapungufu mengine. Lakini mkizingatia ushauri ambao tumeutoa, hiki kituo mtashangaa ndani ya muda tutatupa taarifa kwamba mkurugenzi, tumetoka kwenye shilingi 2000 sasa hivi tunakusanya 500,000 kwa siku. Inawezekana kama pale Kasu anakusanya milioni 9, 500,000 inawezekana msiende haraka haraka huko, lakini sio shilingi 2000 sasa. Tutasema angalau sasa imepanda. Mwezi wa 6 tulikuwa tunakusanya shilingi 2000. Sasa hivi tunakusanya mwezi wa 7 shilingi 20,000. Mwezi wa 8 tunakusanya 100,000 kwa siku. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Mheshimiwa Diwani, neno la mwisho.